Anatuwezesha kiuchumi.
Kwa kweli.
Inasemekana mwanamke ambaye amejiwezesha kiuchumi ni mwanamke ambaye anajiamini.
Ndio.
Kuna kaujasiri fulani unako ikiwa labda umejiwezesha kiuchumi.
Ndio. Mhm.
Na namzungumzia dada yetu mpendwa kutoka StimaSacco.
Mhm.
Ningependa nimpe fursa ajitambulishe ni nani, anajihusisha vipi na StimaSacco na ni yepi mazuri ambayo ametuletea katika awamu hii.
Ndio, ajitambulishe. Mhm.
Assalamu alaikum.
Karibu sana. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, assalamu alaikum wasikilizaji wapendwa. Mi jina langu naitwa Fatma Ali kutoka StimaSacco, niko kwa kipengo cha Sales and Marketing, uuzaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Karibuni sana.
Mhm.
Bila.
Niko hapa kuwapatia mazuri ya StimaSacco.
Mhm.
Sana sana hapa tunakuja kuwa empower women.
Kweli.
Mhm.
Wanawake tuinuke, wanawake tuchangamke.
Mhm. Mhm.
Hii inaona itatusaidia kijumla kwa utamaduni wote wa wanawake na
Naam. Mhm.
sote, yani tukaribishwa.
Bila shaka.
Ndio. Karibu sana. Tunakukaribisha sana. Pengine tu tueleze kuhusiana na StimaSacco na StimaSacco ilianza lini na pengine pia katika upande wa wanawake, manake leo hiki ni kipindi cha uwezeshaji wanawake.
Ilianza lini?
Tunataka kujua mwanamke ambaye sasa hivi anatusikiliza anataka kujua, je, hii StimaSacco itamwezesha vipi yeye kuweza kuingia katika uwekezaji, pengine ataweza vipi kuweza kujitafutia pesa na kuweza kujiendeleza hata kama ni kiwango gani ya pesa ako nacho anaweza kuongeza.
Asante sana Samira.
Mhm. Naam.
StimaSacco ilianza kwa mwaka 1974.
Mhm.
Kwa sasa tunasherehekea miaka 51 ya StimaSacco.
Mm.
StimaSacco ni nini? First of all we have to understand StimaSacco ni nini.
Mm. Ndio.
StimaSacco ni saving na credit, yani unaekeza and then unaweza kupata loan.
Mm. Ndio.
And hasa hasa Waislamu, StimaSacco tuko na la riba account.
Mm.
Hiyo ni ile account ambayo haina riba. As in for Muslims actually it's open to anyone.
Mhm. Mhm.
Muslim na non-Muslim wote wako wanakaribishwa.
Ndio.
But hasa hasa wale Waislamu ambao walikuwa wanaogopa, wako na hofu kwa mambo ya riba.
We are there for you.
Mhm.
So unafungua account, nitawaambia requirements: wafaa ukuwe na ID, KRA PIN, passport photo na 3100. Hiyo 3100 si ya StimaSacco yote. As in 600 peke yake ndo registration, 2500 inaingia kwa account yako.
Mhm.
Ukifungua account unapata 3 account. There is 3 account ambao unapata hapo. Unapata saving account yako, shares unapata na prime.
Mhm.
Saving account yako una save for a period of kwa wale wanafanya biashara wanaweza kusave for a period of 6 months ndo wapate loan.
Mhm. Mhm.
Kwa wale ambao wako employed, wameajiriwa, wana save kwa period ya 3 months ndo waanze kufaidika na loan zetu.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa uchache ambao unaweza kusave ni 1,000, na hiyo 1,000 si ati mpaka end month, you can top up anytime you want.
Mhm.
As in ukipata kitu yoyote 50, 20, you can just save it.
Mhm.
And another thing is you'll be able to have loan up to 4 times of whatever you are having.
Mhm. Mhm.
Tuseme for instance ume save like 50, unataka kufungua biashara, mwanamke mpendwa, unaweza kusave hiyo 50 tukakupatia mara nne ya savings zako.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo that is equivalent to 200,000, of which unaweza chukua hiyo loan yako ukaanza biashara ukaimuka, yani ukaamka hivyo hivyo polepole.
Mm.
That is one. Another thing, kama hiyo la riba account, at the end of the year we do divide profits.
Hizi pesa zote zinakusanywa. Kwa wale ambao wanataka kuchukua loan ni sawa, kwa wale ambao hawataki kuchukua loan, hizi pesa zinakusanywa zikafanywa mradi fulani kama project, tukanunua nyumba tukauza. Faida obviously, Sacco si kama bank. Sacco wewe ni mwekezaji, ni member na ni mwekezaji.
Mhm.
Kwa hivyo at the end of the year unapata kiwango yako, profit yako. Kama last year tulifanya miradi fulani,
Mhm.
Tunafanya miradi fulani, tukagawanya, kiwango ya kugawanya ilikuwa kama 11% and that is profit, si interest, kwa sababu hapo umeweka, and it all depend na pesa ngapi umeweka. Ukiweka 100 unapata kiwango kulingana na uwezo wako.
Yaani unawekewa kwa account hiyo profit.
Yeah.
Naam.
Profit yako inawekwa kwa Prime. Prime ni kama current account, ni kama normal bank account. Advantage yake haina kukatwa kinamna yoyote vile. Sijui service charge, haina service charge, haina monthly charge. Hiyo ni pesa yako, na tuko na app, tuko na USSD. Ukitaka kuwithdraw anytime, hata ukiwa ushago unaweza kuwithdraw anytime. And from the app you will be able to view your statement. Ukitaka kuangalia balance, una login kwa app yako na unaweza kuangalia statement yako, pesa yako imefikia kiwango fulani. Another account nilikuwa nimeeleza ni shares, yani uwekezaji, yani wewe unakuwa shareholder wa Stima Sacco. Each and every member afaa kuwe na minimum ya 25,000. Hii 25,000 tunawaelewa wanawake wenzetu, watu wanaanza kufungua biashara zao, tunawaelewa situation yao, na umepatiwa period ya 2 years to raise that 25,000. Unaiweza kuiraise pole pole. In case kama wewe umeamua unataka kumalizana at once, no problem. Unaziweka, and the advantage of that, you get profit sharing ratio yako kama last year ilikuwa 16% of whatever it is there. So for instance, kama it all depend, profit ina depend na biashara venye itaenda. Ya last year ndo ilikuwa 16%. Ya this year it can even rise to 17 or 18. It all depend na profitability ile tumemake.
Kweli. Sasa hiyo 25,000 ni kando na ile pesa ambayo umewekeza, ama ile umewekeza ndo inawekwa katika shares account?
The other, yeah, ni it's different. Ya Alpha iko kando, hizo ni kama wallet zako venye unafungua kipochi venye ziko. Kuna Alpha, kuna shares na kuna Prime. So hiyo ni shares, kuna Alpha nishaelezea, hiyo ni shares ambao wafaa ufikishe minimum ya 25,000, 25,000. Na hiyo 25,000 si kwa mara moja, unaweza kuisave pole pole.
Sasa ina maana kwa mfano nikifungua account na nyinyi nawekeza account ya kawaida na pia nafaa niwekeze pesa ambazo zitaingia kwa shares.
Kwa shares. Exactly.
Okay.
Inaenda hivyo. Kwa hiyo ya third account unapata ni Prime account. Hii Prime account ni current account, ni normal bank yako, account yako ya kawaida.
Naam. Naam.
Pesa yoyote wenye utaweka hapo kwa Prime, you can withdraw anytime you want. Yani hiyo wajua kwa Alpha huwezi withdraw, that is your long term savings. Unazisave kwa long term. Kwa shares huwezi withdraw. Alpha inakusaidia kupata loan mara nne ya savings zako. Shares unapata ile dividends, yani profits ya yearly profits.
Yearly. Okay. So ukifikisha shares kama ulivyosema minimum ni 25,000, kila mwaka kuna pesa ambazo utapata kama profit itapatikana.
And unapata, yeah, exactly. Yeah, exactly.
Okay.
Sa hiyo shares, another thing for shares, it's not withdrawable but transferable. For instance, kama unataka kutokana na Stima Sacco sasa, umesha register, umeweka kiwango fulani, unataka kutokana na Stima Sacco. Shares, it is only transferable but not withdrawable.